Tuanze na ile ya kambi. Kambi tutaenda Tunisia. Tayari kila kitu kiko sawa sawa na timu itaanza kambi mwanzoni mwa Julai. Baada ya wiki moja kuwa hapa tutasafiri kwenda
Mpaka mnaenda kambi, Thabiti Zakaria Zaka za Kazi, bila shaka tutakuwa mmekamilisha zoezi la usajili, maana tumeshuhudia misimu kadhaa baadhi ya timu zikienda kwenye kambi pasipokuwa na wachezaji wapya, kwa hiyo wanajiunga na timu wakati tayari wenzao wameshajiandaa na msimu mpya.
Hilo halijawahi kuwa tatizo kwetu. Sisi huwa tunamaliza mapema. Kwa hiyo kama hao wengine watajua wenyewe. Ila sisi huwa hadi tunakwenda pre-season huwa tunakuwa tushakamilisha. Kwa sababu hata hapa tulipo tulishamaliza sasa. Hakuna kitu kipi ambacho tunasubiri. Kilichopo tunasubiri ni kutambulisha watu tu. Lakini ambao tumeshakuwa nao tayari sana. Kwa hiyo hilo kwetu halijawahi kuwa.
Tumemwona CEO Popat akiwa na kibegi kwamba madili yamekamilika.
100% kilichobakia ni kutambulisha tu, ila madili yameshakamilika. Kwa hiyo kila kitu kishaisha.
Huko Tunisia pia mmeangalia kitaalamu hali ya hewa kwa muda ambao mnaenda, na hali ya hewa Tanzania baada ya kumaliza kambi haitaathiri chochote.
Hapana, hali ya hewa Tunisia kwa kipindi hiki sio itafanana fanana tu na mikoa mingine. Hakuna hali ya hewa ambayo ni ya tofauti sana. Kwa hiyo na sio sisi tu, ni sehemu ambayo unajua kuna maeneo ambayo ni common kwa pre-season, watu kutoka maeneo mbalimbali huko. Kwa hiyo na sisi tunafuata hiyo trend, sio kwamba sisi tumegundua kitu kipya, hapana. Ni maeneo ambayo watu huwa wanaenda na tunakwenda, kwa sababu unaangalia na wenzako ambao wamefanikiwa wanafanya nini na unajitahidi kufanya vile ili upate mafanikio.
Kitaalam Thabiti Zakaria Zaka za Kazi, nani anahusika na usajili wa klabu Azam? Maana tunakumbuka mlikuwa na sporting director Dr. Jonas Tiboroha ndio alikuwa anahusika katika kutengeneza proposal za nani asajiliwe, wachezaji wapi ambao timu inaweza kuangalia gharama zao na kisha kuwasajili. Sasa hivi nani Azam anahusika na jambo hilo?
Kwanza msimu uliopita Tiboroha hakuwepo. Tiboroha alikuwa msimu wa nyuma kabisa.
Naam, namaanisha wa msimu kabla msimu huu.
Huko nyuma kabisa. Lakini hata kabla Tiboroha hii timu ilikuwa inasajili kwanza. Unajua swala la kusajili wachezaji wanaohusika ni wale wanaojua wachezaji na wanaojua timu yao. Awe kocha asiwe kocha, lakini kama watu wanajua wachezaji na wanaojua timu yao wanasajili. Hakuna formula yoyote duniani kwamba kusajili lazima afanye fulani, hakuna hiyo kitu. Kwa hiyo wala hiyo sio issue kubwa sana. Yaani watu wasiumize kichwa sana nani anasajili. Swala la kusajili wachezaji, hata muwe na nani kwenye timu, mnaweza mkasajili mchezaji asifanikiwe, na mnaweza mkiwa hamna huyo mtu na mkasajili mkafanikiwa. Hiyo haina guarantee. Kwa hiyo nadhani hiyo sio kitu kikubwa sana.
Taarifa zinahusisha kufanya mazungumzo na Beanard Morrison. Wao unasema amemaliza usajili kwa 100% ama tayari yeye ni mmoja wapo ambao amewasajili kwa msimu unaokuja?
Hapana, Beanard Morrison sio sehemu ya wachezaji ambao tunawahitaji, na labda tu niseme kwamba baada ya Feisal Salum kwa Tanzania tumemaliza. Tanzania anaweza kama mchezaji mmoja huyo tu Feisal Salum basi. Kama kuna wengine wataingia kwenye timu yetu, basi ni wale ambao wachezaji wetu walikuwa kwa mikopo sehemu nyingine, alafu sasa hivi tunasema asiendelee na mkopo arudi kwetu, labda hao. Lakini sio mtu mpya kabisa kutoka nje ya klabu yetu, kutoka nje ya timu yetu, hapana, tumeshamaliza. Msimu huu sisi hatusajili watu wengi sana. Yaani kama tutakuwa na watu wengi watatu labda. Na hao watatu labda huyo Feisal ni Tanzania, wengine kutoka nje ya nchi, nje kabisa ambao hawajui kucheza mpira Tanzania. Tayari tumemaliza.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are.